Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hatuoni mbali, hatutafiti, tunataka tunataka, tupewe tupewe, ndo maana yake. Nikasema naweza nikatoa na nyingine kwa kuisaidia hii, iko kwenye sura ya 3, Suratu Ali Imran. Allah amewaambia masahaba, na hao walikuwa wanaishi na Mtume, Mtume yuhai, wao ndo kiongozi wao Mtume. Wamepita magumu mengi, lakini pia walikuwa wanajiharibia. Ndio hiyo wanavyoomba hashari, wanaharibu kwenye yale mazuri waliokadiriwa kwa sababu ya papara yao. Masahaba ni kwa sababu ni insani na wao, wayadu al-insanu bisharri duaahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Mwanadamu huomba shari kama vile anavyoomba kheri, kwa sababu binadamu anapupa, anapapara. Sasa kwenye suratu Ali Imran Allah kazungumzia kwa ufupi vita vya Ahzab, vita vya Uhdi. Vita vya Uhdi, Mtume kama jemadari au jenerali alivipanga vizuri sana. Katafuta position nzuri ya kuweka kambi ya askari wake ambao walikuwa ni wachache ukilinganisha na askari wa maadui. Silaha walizokuwa nazo Waislamu zilikuwa ni duni ukizilinganisha na silaha walizokuwa nazo maadui zao. Walijipanga vizuri, na hii vita walitaka kulipiza kisasi cha vita vya Badri, na halafu wamalize mzizi wa fitna mpaka wamuue Muhammad mwenyewe na Uislamu iwe ndo mwisho wake. Maandalizi ya adui yalikuwa makubwa, lakini Mtume na yeye alijipanga vizuri, akawa na askari wake wachache lakini waaminifu, kawachagua. Walijitokeza Mayahudi wale wa Madina ambao walikuwa wanaitifaki na Mtume, wakaja vizuri, wamevalia vizuri sare zao, wakasema sisi tuna mafungamano na wewe Muhammad, ya kwamba Madina ni yetu, ikitokea fujo tunailinda pamoja. Tumeleta askari wetu hawa 1000 wachanganyike na askari wako, tukapambane na askari wa Makureshi. Mtume hakuwa na taarifa, lakini kikosi cha Wayahudi kilipitia na wale waitifaki wao kabla ya kuja kwa Mtume Madina. Wakapanga wenyewe, tutatoa ushirikiano, tutaleta askari, tutatoa na silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaona wale askari wamevalia vizuri sare zao Wayahudi, akauliza kulikoni na hawa kushiriki kwenye vita? Wale wenyeji wao wakasema, hawa jamaa wameamua kuja kutoa ushirikiano kwa sababu tuna mkataba nao wa kulinda nchi. Mtume akasema, hapa maadamu hawajasilimu sitaki waungane na jeshi. Wao waachieni tu, mkataba tunao wa amani, wao wasishirikiane na adui yetu, sisi tutapambana wenyewe. Akawarejesha Wayahudi. Na Mtume hutokea mitihani, lakini hujitahidi kuchukua tahadhari. Mitihani hutokea kama hili ninalotaka kulisema. Mayahudi wakarejeshwa, akatoka na watu wake 3000 Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda kaweka kambi mahala pazuri, na baada ya kuweka kambi mahala pazuri akaangalia na uwezekano wa kuzidiwa nguvu, akasema kwa hapa tulipokaa njia ni moja tu watakayoitumia maadui zetu, watatokea upande huu. Sasa akateua watu 50 warembeaji, yani wapigaji silaha za kurembea, akawaweka kwenye sehemu ya muinuko inaitwa Jabalur Rumati, akaambia nyinyi 50 mtakaa hapa. Hapa nyinyi tukishinda tukishindwa, hata mkiona tumeshagaragazwa huku chini, nyie msishuke. Kweli bwana, vita vilienda uzuri. Maadui kila wakitaka kuchomoza wanarembewa na wale walioko juu pale. Wanaotaka kuja kufanya ambush wazunguke kwa nyuma haiwezekani, kwa sababu walipokaa Mtume nyuma yake kuna mlima wa Uhud, na ni mlima si rahisi watu kupanda juu, jiwe tupu.
Njia ya kutokea ni hiyo moja, na kaweka warembeaji, watakapokuja na farasi wao, nyinyi kazi yenu muwapunguze. Wale waliopita huku chini tunakabiliana nao, hata mkiona wametushinda nyinyi huku msishuke. Basi kweli plani ya Mtume ilikuwa ni yenye kuzaa matunda. Wakapigana vita, wakawamudu maadui waliokuja pale kwenye uwanja wa mapambano, wakazidiwa nguvu, wakauawa wengi. Wale waliokuwa wanataka kutumia mbinu ya kuzunguka ikawa inashindikana kwa sababu kuna warembeaji, wakakimbia. Jeshi la adui lilikuwa linaongozwa na Khalid ibn al-Walid, jenerali mtata sana. Akatumia hadaa, akafanya anaondoa jeshi lake, wanarudi zao Maka. Wale walioambiwa hapa msishuke wakashuka, na wamepewa kiongozi. Kiongozi wao kawaambia, jamani, nyinyi mnatambua jukumu lenu, mmeambiwa hapa tusishuke. Wakasema nyinyi hamkumfahamu Mtume. Mtume alikuwa anamaanisha tusishuke wakati maaskari wapo. Maaskari washakimbia wale, vita vimeisha, watu wanagawana ngawira kule chini, sisi tunakalia nini huku juu? Kwa hiyo kilichowadanganya ni ngawira. Ndio hiyo kuomba kheri kwa binadamu. Mwingine lengo lake ni yale mafao ya dunia. Wachache wanaoona mbali. Wakati mwingine mafao yanajitokeza, lakini ujue kwamba huu ni mtego. Tukishughulikia mafao, yani hapa tunafeli kwenye jambo kubwa mno. Wakashuka baadhi yao juu, wakabakia wachache. Khalid kumbe kacheza hadaa, kaenda kuzunguka huko, karudi. Alipoona wale wanashuka akazunguka akarudi, wakawaweka kati Waislamu. Mtume mwenyewe ndo siku hiyo vita hiyo alipigika mpaka akajeruhiwa, taya imevunjika, damu anatoka, kapigwa kwa kitu kizito, meno yake yamekatika ya mbele, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Alafu wakatangaza maadui, tushamuua Muhammad. Kumbe walimuua mtu kidogo kwa sura anafanana na yeye, wakatangaza tumeshamuua Muhammad. Waislamu waliosikia Muhammad kafa, na wao wakavunjika moyo, wakaanza kukimbia ovyo. Sasa jamani, mbona mnakimbia? Rudini. Wanaitwa lakini hawasikii wito, wanasema kama kesha kufa jamadari wetu hapa hakuna cha kukalia, hawa jamaa hatuwawezi. Allah anasema kwenye suratu Ali Imran, baada ya hawa Waislamu waliopigika sasa wakapata madhara makubwa kwenye vita hivi, walihoji ilikuwaje yakatufika haya na Allah katuahidi sisi ushindi. Allah akasema yuko pamoja na sisi, alafu tuko pamoja na mtume wake, kwa nini yakatufika haya? Wanatafuta sababu. Allah akawajibu walivyosema, anna hadha, yalitufikaje haya? Akawaambia huwa min indi anfusikum, yaliyowafika yanatokana na nafsi zenu wenyewe, kosa lenu wenyewe, kwa sababu laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah alikuthibitishieni ahadi yake, kasema kweli alipoahidi. Mwanzo simlifanya vizuri, mkaelekea kupata ushindi wa mapema tu. Allah alisadikisha waadi wake, mlifanya vizuri mwanzo. Hata idha fashiltum, mlifanya vizuri mpaka pale mlipopatwa na woga, baada ya kutoka taarifa mtume keshauawa na sasa hivi hakuna aliyebaki, wote wakatimka, uoga ukawashika. Watanazatum fil amri, mkawa nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnazozana kwenye jambo lenu, mahala tete kabisa pa vita, wanajeshi wazima, mkagawana, mkafarakana, mkawa na nizaa. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibun, kosa lingine kubwa, muliasi amri ya kiongozi wenu baada ya kuonyeshwa vitu mnavyovipenda. Ngawira wameshuka, ghanima ghanima ghanima. Kwani hivi vitu si vina mgao? Si walioshiriki wote wanapata hisa zao? Mnakimbilia nini na mshaambiwa nyinyi msishuke? Ina maana zikiokotwa watagawana wachache, nyinyi mtakosa na mmeshiriki vita.
Na mmeplay role kubwa, lakini akili ya binadamu imeona washuke waje wawahi na wao kule chini, wakapigika, wakamjeruhi mpaka mtume wa Mungu. Maana wao ndo sababu ya kujeruhiwa mtume, na lengo la maadui wamuue kabisa. Kakaa na watu wachache, watatu tu ndo walokaa wakamuhami mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemzunguka wakamuhami. Lakini maadui lengo lao siku hiyo wammalize kabisa. Sababu Allah akawapa hiyo, laqad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah alikusadikishieni ahadi yake, ilikuwa mshinde na mlielekea kwenye ushindi, hata idha fashiltum, mpaka mlipoingia woga, kwa sababu mlioitengeneza wenyewe. Watanazatum fil amri, mkagombana kwenye jambo lenu, safu yenu ya ulinzi ikadhoofika. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah kukuonyesheni mnachokipenda. Kwa hiyo kosa lenu, minkum man yuridu dunia, kati yenu nyinyi ni Waislamu, haijakanwa imani yenu, ni waumini, lakini minkum, kati yenu nyinyi waumini, man yuridu dunia, wako wanaopenda dunia. Dunia ndo kipaumbele chao. Sasa dunia ikiwa kipaumbele, inakublock na mafanikio ya akhera. Maana mafanikio ya akhera siku zote huwa yako mbali, hutaka mwenye akili kuyaangalia kwa kina. Ya dunia ndo yanaonekana karibu karibu. Minkum man yuridu dunia, kati yenu nyinyi wako wanaopenda dunia, dunia ndo chaguo lao la kwanza. Wa minkum man yuridu al-akhira, na kati yenu ndio wako wachache ambao wao kweli wanataka akhira. Thumma sarafakum anhum, halafu baada ya mtihani mgumu uliokufikeni pia Allah kawasaidia, kakusaidieni kwa kuwaepusha wale maadui zenu, akawaondoa. Liyabtaliyakum, alilifanya hili Allah kukupeni mtihani wake. Mistake yoyote tunayofanya kwenye dini, gharama yake tutaiona tu. Mnanifahamu? Kosa lolote tunaloifanya, japo sisi tutalidogosha tulione dogo, gharama yake kosa hilo tutaiona tu kwenye maisha yetu ya kawaida. Yaani tunaweza tukaanza jambo tukafikia hatua nzuri, likawa linatia sura, pakatokezea kijimtihani chenye maslahi ya dunia kikavuruga yote tuliyoyafanya, tusifikie lengo. Kwa hiyo tunaomba shari kwa yale tunayoyafanya yale, tunaomba shari kama tunaomba kheri vile, kwa sababu dunia tunaiona iko karibu, ndio umuhimu wetu, ndio kipaumbele chetu, na akhera huwa tunaitelekeza kwa sababu kama tunaona hadithi za kutunga si kweli, hatuamini vizuri. Sasa tunatakiwa tuwe makini upande huu. Kama kweli tunataka akhera, basi tunatakiwa akili zetu ziwe makini, tutulize nadhari zetu, tujipange kutafuta yale ya akhera. Na kwa sababu tuna adui shaitani, hafi, hajafa, yupo. Shaitani hapendi kuona tunaenda kwenye mafanikio, ndo huleta vile vijisababu akatuharibia. Kwa anayefahamu anachokifanya, mitego midogo midogo hanasi, anajua hili ijapokuwa moyo wangu wote uko hapa, hili halina kheri, mimi nataka niende kwenye lile kule. Moyo unanisukuma nitake hili, lakini hili linaniharibia lile. Sasa hilo la huko japokuwa liko mbali, lakini ndio lengo kuu. Si tunataka akhera? Maisha ya duniani ni mtihani, maisha mafupi tu ya mpito. Lakini kile ambacho unakifanya kwenye maisha haya ya mpito ndo rasilimali yako muhimu ya kukufanya kesho ukaishi kama mheshimiwa. Uwe makini, kesho yako isiharibiwe na hivi vitu vidogo vidogo vinavyopita. Hizo ndo nasaha zangu kwa leo. Sijui nimefahamika au
Hapo wapo wanakuelewa, wapo wanakuwa hawajaona ndani.
Mimi naona kwa leo tu itoshe, tutazungumza tena inshallah kwa upana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa tuna bwana mmoja anaitwa Amiri Wakati kwenye jitimai zile za kimataifa kule Kiangaole, kule Fuoni Unguja, humo.
Bwana yule Mungu amrehemu kwa juhudi zake. Alikuwa MC katika mambo haya. Lakini kama MC alikuwa ni mtu mchunga nidhamu sana katika wale wahadhiri. Hasa alikuwa na kauli yake moja hupenda kusema, jamani, hapa hichi sio kiriri cha malumbano. Usije kuwa wewe mtu wa chama cha Muembe, alikuwa anasema kama hivyo, ukajazungumza hisia za chama chako cha Muembe hapa. Akija akipata nafasi ya kuzungumza mwenye chama cha Mpapai, naye anakukanyaga mwenye chama kama naye ulivyomkanyaga, sio? Sasa hii mada iliyozungumzwa hapa fupi sana, nilisema wako waliokuelewa, wapo hawajaona ndani. Wake hii mada ningechambua makusudio kila mtu akafahamu, lakini kwa sababu yule she nani mtaje, nimesema Amiri wakati alikuwa anasema tusizungumze mambo ya vyama kwa sababu hapa pana watu wa Kenya. Ukisimama we mtu wa CCM kiponda kafu. Sasa huyu mtu wa Kenya inamhusu nini kafu? Inamhusu nini CCM? Eh? Akija kafu hapa akitoa sera, akikanyaga CCM, hawa watu wa Arusha hayawahusu haya, au sio? Sasa hii mada mimi nimeipechua kama ya kwetu hivi, watu wa Fundo, watu wa Ngagu zaidi. Sasa nikiichambua watu wa Matemwe watajua aibu yetu kuhusu hii mada. Nikiichambua watu wa sijui umetoka wapi wengine watajua kumbe watu wa Fundo wana hivi. Sasa hii tuiache hii. Hii tuiache ili watu wa Matemwe wasije wakajua tunakosa gani sisi. Sio, nielewa eh? Kwa hii kama nasaha itakuja zungumzwa tena siku moja, ila mimi nitakuja ichambua siku nyingine hii, tujue sisi tumekosa wapi. Salamu alaykum. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir wa tufina fima jarat bihi al-maqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir. Allahumma yassir kull asir, Allahumma yassir kull asir, ya muhawwil ahwala hawil al-hala ila asari al-hali birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.